Njukini oye! Naomba tuketi, wale ambao wanaweza kuketi. Bas, kwanza kabisa ni kushukuru Mungu. Tumefika hapa siku ya leo asubuhi. Nashukuru Mungu kwa salama na sisi tuko salama. Kwanza kabisa mchukue salamu ya Rais William Ruto. Kitu ya pili, mshukuru hawa wabunge wenu, Mheshimiwa Bwire na Mheshimiwa Haika, ndio wamesababisha sisi tukuje hapa kuwapatia hii title. Niseme ya kwamba wakati Mheshimiwa Rais alifika hapa kuomba kura, mimi nilikuwa kwa hiyo safari, msafara wake, na mimi najua mambo mengi ya sehemu hii ambayo wabunge wenu wametaja, ambao ni mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Lakini kwa sababu siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya mambo ya hati miliki ya mashamba yetu, nataka nishukuru wote ambao wamesababisha hii mpango wa hati miliki kuharakishwa. Kama nilivyosema, mtu wa kwanza ambaye amechangia hii title deed itoke haraka ni Rais William Ruto. Mtu wa pili ambaye amesababisha hii title deed itoke haraka ni mbunge wenu Mheshimiwa John Bwire. Mtu wa tatu ambaye ameharakisha safari hii ni mama county wenu Mheshimiwa Haika Mizighi. Alafu sisi wengine tumekuja kuongezea spidi, si namna hiyo? Kwa hivyo nashukuru sana, I really appreciate. Niseme leo kama vile PS amesema, tuko na hati miliki 1301, 1301, na zote ziko hapa. Usitoke hapa bila title deed yako. Sisi tutaenda pande ya Eldoro kule kwa shughuli kama hii, lakini maofisa wa Wizara ya Ardhi watabaki hapa na watabaki hapa kuhakikisha wale wote ambao mmefika mupate hati miliki zenu leo, na wale ambao wako mbali, vile PS amesema, mheshimiwa atasaidiana na maofisa wetu wa ardhi ili wapelekewe karibu na nyumbani. Na niseme vile vile niwahakikishie mahali ambapo pia hakuna title deeds, sehemu ya Lumi na sehemu hizo zingine, mimi nikirudi hapa siku hiyo ingine nitakuja na jawabu ya hiyo sehemu. Jambo la tatu niseme ya kwamba hii Taita Taveta kazi ni nyingi. Viongozi wenu wamejikaza, rais amejikaza, sisi zote maafisa wa serikali tumejikaza, lakini kazi ya maendeleo ni nyingi sana. Kwa hivyo mtaturuhusu, hatutakaa muda mrefu, kwa sababu tungetaka kufika sehemu nyingi zaidi, na pia tungetaka kurudi hapa Njukini safari mingi zaidi, Mungu akitusaidia. Safari ya kwanza ambayo tutafanya hapa mwezi ujao, Mungu akitujalia, ni kuja kuangalia hii soko yetu hii. Nimesikia contractor ako na uzembe kidogo. Mimi huyo contractor nataka aambiwe, mimi nikirudi hapa nikute hiyo soko iko karibu kumalizika, kwa sababu tunataka ianze kutumika hapa, na nitatuma PS ambaye anahusika na masoko akuje hapa wiki ijayo aangalie hiyo kazi, na mimi mwenyewe I will come in person, kwa sababu hatuwezi kuwa na mradi wa serikali na contractor amepewa pesa ya serikali kuhudumia wananchi na anasonga polepole. So we'll take very keen interest in our market here.
and all the other markets in Taita Taveta and across the country to make sure that the modern markets that are supposed to streamline the local economy and inject stimulus of the local economy, those markets are completed in the shortest time possible. Nimesema ya kwamba ni lazima tuhakikishe masoko yetu ambayo ni ya kusaidia uchumi katika mashinani, ikiwemo hii soko yetu hapa Njukini, lazima tukamilishe haraka iwezekanavyo ili wananchi waanze kuhudumiwa katika makazi bora ya soko. Vile vile mambo ya hati miliki, mmesikia ya kwamba registry ama mahali ofisi ya ardhi iko mbali sana sehemu ya Wundanyi. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba kwa sababu kazi mingi ya ardhi bado inaendelea hapa, kwa sababu wananchi wengi hawana hati miliki katika sehemu zilizobaki. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tunaenda kugazeti land registry ya Taveta, na pia kwa sababu hii kaunti yetu ya Taita Taveta ni kaunti moja, pia tufungue na tugazeti land registry kule Voi, kwa sababu pia Voi ni mbali kwenda kule Wundanyi. Kweli si kweli? Si mwananchi kutoka Voi kwenda Wundanyi ni mbali? Mwananchi kutoka Taveta kwenda Wundanyi ni mbali? Kwa hivyo we are going to gazette, the government is going to gazette immediately two new land registries in Taita Taveta County. The first new registry will be here in Taveta, and the second registry will be in Voi, in Voi Town. Jambo la nne ni mambo ya barabara. Ni hapo si hapo? Ni hapo si hapo? Ni hapo eh? Hii barabara naijua vizuri. Najua hii barabara ya Taveta kuingia Njukini, kwenda Chala, kwenda Rombo mpaka Ilasit. 66 kilometers. Naelewa hiyo barua. Hiyo barabara naielewa kwa sababu nimeisafiri na hiyo barabara. Na hii barabara imekuwa donda sugu miaka rudi, miaka nenda. Miaka 10 yote ya utawala uliopita tulikuwa tunaimba hii barabara. Si namna hiyo? Mahali hii barabara inapitia ni mahali kwenye rotuba, mahali kwenye biashara nyingi baina ya kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Kajiado. Si ni kweli? Rais alikuwa hapa na akazungumzia hiyo barabara na akasema mumpatie January ndio kuanzia February barabara ianze. Wakati nilikuwa nakuja hapa, Rais amenituma na ameniambia niwaambie ile ahadi aliwatolea mpatie Januari ndio atafute contractor wa kutengeneza barabara, atatimiza, na hakuna vyovyote vile hawezi timiza kwa sababu yeye ni jirani yenu. Si atakuja hapa mara mingi? Kwa hivyo tusiweke pressure, kwa sababu hii barabara sio ati imeanza jana, ni barabara imekuwa hapo miaka mingi. Rais ameamua safari hii, this time round, lazima tujenge hii barabara. Vile vile, wakati nakuja mwezi ujao, basi nitakuja na report card kamili, kwa sababu ile muda rais alikuwa ameomba itakuwa imeisha. Si namna hiyo? Tupelekane tu polepole, tusiwekeane pressure. Nchi yetu iko na matatizo mengi, wananchi wako na uhuru wa kuhimiza serikali wafanyie maendeleo. Ile tu tunaomba ni kwamba haisaidii kutumia matusi ndio kuletewa maendeleo. Huwezi tafuta maendeleo kwa kutusi watu wengine ama kwa kutusi viongozi. Tuwe na heshima, na hiyo sio kusema hatuwezi kutofautiana na serikali.
Mwananchi anaweza kuwa na maoni tofauti, viongozi wa upinzani wanaweza kuwa na maoni tofauti, lakini jameni, tuwe na heshima, tujue baada ya mambo hayo yote tutabaki kuwa wananchi wa Kenya, watu wazima, wazee, vijana, kina mama, maana sisi zote hii ni nchi yetu. Kweli si kweli? Tuweke heshima, tuweke heshima. Kwa hivyo wale ambao wako na maoni tofauti, mko na uhuru wa kutoa maoni tofauti, lakini tufanye kwa njia ya ustaarabu na njia ya heshima. Hiyo ndio itafurahisha Mungu na hiyo ndio itatufanya tuwe nchi ambayo ni nchi ya watu ambao wako na heshima na wanapendana wao kwa wenyewe. Mambo ya siasa ikifika, kura inapigwa, mtu anapigia ule anapigia, story inaishia hapo, tunabaki tukiendelea tukiwa Wakenya. Kweli si kweli? Kwani siasa ni vita? Mambo ya kura ni vita? Kwa hivyo tusiweke chuki katika mambo ya nchi yetu. Sisi zote hatuna nchi nyingine. We are part of this country. We can have differences of opinion, but let's express our differences of opinion with decorum, with maturity. We can disagree, but we don't have to fight. We don't have to hurt one another because this is our country. Nimesema sijasema? Nimesema sijasema? Alafu ya pili, kuna shida ya hapa ya maji. Nimesikia mambo ya Saramson. Sasa hiyo kibarua nimepewa na nyinyi, Mheshimiwa Bwire, nimepewa na MCA, nimepewa na Mama Haika. Nipeni muda kidogo niende nikategue kitendawili cha Saramson. Na kwa sababu tutakuja mara nyingi kupeana hati miliki zaidi.